Wewe ungekubali?
Toba. Wewe bibi nini bwana tuja kutuua bwana. Ah. Jaja njoo hapa, njoo. Njoo kae huku bwana.
Ah, wangu wako huyo.
Eh?
Huyo wangu wako.
Hapa nilipo najua kila kitu. Unavyohangaika au mnavyohangaika. Unatokea hapa unaenda pale, unafanyaje, unaruka huko juu huko chini. Mimi nakuangalia. Nyumba amefunga mwenye nyumba kwa sababu unadaiwa. Kodi yake hujamlipa.
Wewe jaja unamuelewa huyu?
Wewe unamuelewa?
Ah ah.
Ngoja tumsikilize.
Eh? Aha.
Kwa hiyo akaamua kufunga nyumba yake. Ukifanya mchezo kama hujampa hela yake, vyombo vyako vyote anachukua. Usinione mimi si mtoto mdogo au unavyoniona mimi sijui kitu, kila kitu nakijua. Sasa basi, milango hili moja tu. Ukikubaliana na mimi kunioa haina shida.
Kajuaje?
Si ndio hapo sasa.
Mimi niko tayari kuwasaidia, lakini langu ni hili moja. Umekubali kunioa nikusaidie? Pesa hizi.
Eh, bwana.
Kama utakubali masharti yangu, Kamondo, kunioa mimi,
Eh. Eh. Eh bwana. Eh, yaani chako nikoe tu.
Yaani huyu bibi anafusi kuolewa.
nenda kalipe kodi.
Eh, ndoa muhimu.
Eh?
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Mbona jichekesha?
Subiri basi jaja. Nisikilize kwanza. Kiukweli Princess Lina. Kiukweli mimi toka nilivyokuona siku ile, mimi moyo wangu ulifanya pa.
Yesu! Yaani ngoja.
Umeona bwana? Nini?
Yaani nimeigundua tu maana ulivyoona hela umeanza kujichekesha.
Wewe jaja, wewe sikiliza. Usiingilie mapenzi ya watu tafadhali. Mapenzi huwa hayaingiliwi.
Moyo umepiga paa vipi?
Mapenzi jaja huwa haya, tuache mimi na mpenzi wangu Lina, Princess Lina, baby, I love you. Mwah. I love you.
Wewe.
Ukinipiga kisi mimi naisiwa nguvu kabisa yani.
Ah, Kamondo nisikilize.
Nini? Nini?
Mapenzi yameanzia wapi?
Kwa nini jaja wewe mimi kuingilia kwenye mahusiano yako?
Au hujawahi lakini
Sasa kwa unapenda kuniingilia ingilia kwenye anga zangu, mimi nimekosea nini?
unanishangaza.
Eh?
Wewe unampendaje huyu wakati tulishasema kabisa tunachagua demu sasa hivi mzuri, hatutaki tena umbibi. Vipi?
Wewe huyu mbaya huyu. Wewe umemwona mbaya huyu. Wewe umeona mbaya? Baby, wewe ni mzuri.
Kamondo.
Toka nimezaliwa. Tena nitaomba nipige picha na wewe, nikaonyesha wazazi wangu nyumbani malaika anavyofanana.
Hii
Haki ya Mungu, toka nimezaliwa sije kuona mwanamke mzuri, binti mzuri, piskali kama Princess Lina.
kwa kama kwa ndo kama mara ya kwanza umeona huyu ndo mzuri.
Mimi nahisi wewe, nahisi siku hizi malaika wanatembea mchana.
Subiri. Subiri.
Malaika siku wanatembea mchana, haki ya Mungu.
Nenda kalipe kodi. Kalipe kodi.
Baby, I love you. Ukifa huozi. Ukifa wewe nizikwe mimi. Haki ya Mungu. Una baya baby, I love you. Jaja, tukalipe kodi.
Tukalipe ukalipe.
Mimi nikalipe kodi.
Yaani wewe umekuwa kama wale subiri kwanza, yaani umekuwa kama wale wadada fulani hivi wakiona tu hela wanajichekesha yani.
Sikiliza mimi, listen to me. Eh. Wewe tulia wewe dogo. Tunazungumza, we are talking about money and love.
Sikia.
Baby, I love you. Mwah. Eh?
We, na mimi nina hela twende ukachukue.
Wapi?
Geto.
Wewe yako sitaki.
Ah.
Wewe yako sitaki.
Nikwambie tu kwa leo umefeli.
Naijua hiyo. Hiyo naijua hiyo. Twende. Hiyo naijua.
Yaani kuna ugonjwa unaitwa fantastic.
Sonono.
So unaona?
Eh, ule ugonjwa unatoa bakabaka unani usoni kama chatu.
Da. Ngoja.
Nini majeje?
Kuna kitu mimi sijarizika nacho. Yaani kuna kitu sijarizika kabisa yani. Yaani mimi na wewe tunaongea vizuri, tunapanga mambo mazuri. Nashangaa pale umejilainisha kwa yule bibi. Unajiongeleshisha maneno ya mapenzi. Kamondo, which is which Kamondo?
Yeah. Akili. Akili. Mjini watu wanaishi kwa nini? Brain, make sense, akili. Umeona bwana? Unafikiri mimi chizi? Mimi nilikuwa na maana yangu bro. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa haujui, issue ilipokuja ni kwamba hapa tushazilika. Umeona bwana eh? Alafu ilikuwa hamna namna, ilikuwa lazima yule bibi mkubwa mimi nimkubalie, yani nichukue.
Wewe si umeona nimepita kwa wakala pale? Ile hela tayari nimeshaituma na nimemtumia dalali moja kwa moja. Kama ulikopo hujui, mimi tayari nishatafuta chumba. Umeona bwana eh? Tayari nishaambiwa na bei ya chumba. Nyumba fresh kila kitu, dalali mwenye nyumba, yani dalali fresh kila kitu. Hapo unaponiona hiyo hela nimemtumia dalali fresh yani. Lengo ni nini? Ile pesa mimi nimeichukua. Yule mama mimi nataka nimkimbie. Kwa sababu inavyoonekana yule bibi atakuja kunitoa roho yule nikimwendekeza. Kwa lengo langu mimi kwanza kabisa nataka niende mbali kabisa na mtaa huu. Sehemu ambayo hawezi kuniona kabisa. Nabadilisha namba ya simu, nabadilisha kila kitu, na change kila kitu, hawezi kujua yule bibi yule. Yaani kanyaga.
Yaani mimi yani ngoja. Mimi na wasiwasi utakuwa umelogwa. Sio bure yule bibi yule sijui kakupuli. Yaani wewe kweli, lakini sawa. Kwa hiyo nataka tuame mtaa huu.
Hilo ndio jambo la msingi. Nataka niame hapa niishi raha mstarehe, nitafute demu mwingine mzuri. Mambo ya kutongoza tongoza Facebook yani naacha kuanzia sasa hivi. Sitaki tena mambo ya kutongoza Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat, sijui nini. Sitaki tena habari hizo. Angetutoa roho yule.
Sawa. Mimi lengo langu lilikuwa ndio hilo. Lengo langu mimi nishakwambia bwana, kama ni hivyo tumeelewana fresh. Lakini nilichoona umekosea nimekwambia bwana, Kamondo haiwezekani. Wewe yule bibi tushaongea kwamba huwezi tena kuwa naye. Inakuwaje pia unachukua hela kila laini laini?
Ya,
Umedanganyika. Lakini sawa, nimekubaliana na wewe ndugu yangu.
wewe ni ndugu yangu, mimi siwezi kupinga. Wewe ulikuwa hujanielewa pale. Alafu ningekwambia pale pale sangestukia mchezo. Yule bibi ana akili unajua. Alafu yule bibi ni mchawi. Alafu yule bibi tukiendelea kumwendekeza ukaa maeneo haya, atakuja kutufanya kitu kibaya yule bibi mkubwa yule. Umeona bwana eh? Kwa ndo lengo langu mimi ndo hilo mwanangu. Kwa hiyo relax.
Basi sawa, hiyo imeisha. Hapo sasa tuko pamoja.
Au sio?
Hapo tuko pamoja.
Au sio mwanangu? Mimi na akili.
Na mpango mwenyewe nitafute bibi.
Au nakupaira naye. Takufa dogo. Wewe Mwarabu wewe utali. Mimi kutongoza Facebook nimekoma.
Mimi
Sitaki tena habari za Insta, Facebook, kutafuta madem sitaki tena.
wewe wezi.
Eh?
Yaani kwa ninavyokujua wewe.
Mamangu, wewe ni mtu mmoja mkarimu sana afu mwaminifu. Umeona bwana eh?
Wala usijali, hapo ushafika. Mimi ndo mjumbe wa mtaa huu.
Eh bwana.
Mimi nakuleta sehemu yenye uhakika. Si umeona geti hili?
Sawa sawa.
Kote mvua ikinyesha hamna maji maji.
Ndio.
Hamna maji maji, yani mimi nakuleta sehemu ya uhakika.
Sawa sawa.
Ninapo yani wewe lolote litakayokukuta huku kwangu unapajua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe twende kaangalia, wala hata usihofu.
Bwana Jaja, hapa ndo itakuwa makazi yetu mapya sasa. Yule bibi yule ameniuzi sana yule.
Alafu nilichokipenda kitu kimoja, hapa kuna geti.
Eh.
Yaani kuingia lazima apige hodi.
Na mwenyewe alikuwa na shida.
Hii bwana hawezi kuingia ndio sawa.
Lazima apige hodi.
Alikuwa na shida hapa, ndio maana katika mpangaji haraka haraka.
Okay. Eh bwana, yani nyumba kama hizo zinatakiwa. Aba vingi hivi wanga wanga wengi ovyo ovyo humu.
Tena nikawaonyesha.
Sasa hivi tutakuwa geti kali.
Mtu kuingia hapa kwa uge geti.
Njoo nionyeshe mazingira.
Ngoja ngoja, ingia.
Tangulia mimi eh? Sawa sawa. Okay. Wewe mwanangu wewe. Tayari. Jaja karibu bwana.
Asante.
I see. Bwana nyumba kama la Katrampo.
We, nimeangalia yani nyumba hii.
Eh? So poa.
Tena hapa hamna usumbufu, mko wenyewe.
We, bwana hatari.
Si mmeona nyumba yenyewe kama ndio hivi ilivyo hapa, mpo wenyewe.
Sawa.
Hamna usumbufu, kuna geti.
Bwana.
Yaani hapa kila kitu free.
Bwana.
Na lolote lililokuta mjumbe mnanijua.
Sawa sawa.
Mnakuja dakika moja tu, ngoja niwaitieni mwenyewe. Alafu nilishamlipa kabisa.
Tunakuamini wewe.
Kwa hiyo hata hamna haja.
Hamna shaka.
Nishamlipa kabisa.
Sisi tunakushukuru sana bwana mjumbe, bi mjumbe.
Subiri nimuite.
Haya.
Mama!
Hii nyumba ilikuwa imebaki kidogo tu iweke AC.
Mama mwenye nyumba. Wageni wako washafika huku. Njoo basi.
Yani hali ya hewa nzuri.
Kama na Trump.
Umeona?
Mbona nimekuletea wageni hawa?
Ulikuwa unanikimbia, sasa umekuja mwenyewe kwa miguu yako. Nimekwambia wewe mume wangu tu. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani kwetu, hii nyumba ya kwetu, usiwe na wasiwasi.
Awe toka huko nyuma yangu.
Nakwambiaje mwanangu?
Asijui unamsikia. Msikize kwa makini.
Anasemaje?
Umenikimbia mwenyewe, umekuja kwa miguu yako bila kukusukuma mtu.
Kumbe mnajuana.
Taratibu.
Kwa mbali.
Tunajuana.
Sasa usumbufu unakuwa hamna.
Jaja.
Nashukuru mama.
Jaja. Jaja. Miguu inaisha nguvu.
Ngoja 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 kabla haija.
Nguvu zinaisha.
Wewe baba mwenye nyumba.